Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo utakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa picha zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu maeneo yake ya uso akiwa amevimba, na kilichoendelea ni kwamba kulikuwa kuna maelezo yanasema ya kwamba bwana mkubwa Whozu bwana alimshushia kichapo mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana siku ya jana mpaka hivi leo kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana akiwa amevimba. Yes bana, ukiachana hilo tunaona kwamba siku ya jana bwana ilikuwa ni happy birthday ya bwana mkubwa Whozu. Sasa kwa nini siku ya happy birthday ya Whozu imetokea tukio la namna hii? Na Whozu na mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana ni mtu na baby mama wake, kwa maana kwamba Whozu mpenzi wake ni Wema Sepetu akiwa anaitana Chibaba na Chimama bwana. Kumekuwa na gumzo kubwa sana baina ya penzi la wawili hao kusema kwamba kweli Whozu alimpatia sana mwanadada Wema Abraham Sepetu na ndio maana amekaa naye muda mrefu. Lakini siku ya jana bwana kumekuwa na maneno mengine ambayo yamebadilishwa baada ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kudaiwa kwamba Whozu alimshushia kichapo bwana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Watu wanatamani kufahamu kwamba nini ambacho kimesababisha au kupelekea mwanadada Wema Abraham Sepetu kupokea kipigo kutoka kwa bwana mkubwa Whozu mpaka kusababisha kupelekea mwanadada huyo kufuta picha pamoja na video zote ambazo alishawahi kupost, kupiga na bwana mkubwa Whozu huko Instagram bana. Wengi wakasema kwamba huenda ikawa labda penzi hili sasa limefika ukingoni, lakini kufuta picha pamoja na video clip bana haisababisha au kupelekea kwamba wawili hao kuwa wameachana, kwa sababu tuliona hata siku ya juzi mwanadada bana, hapa namzungumzia Zari the Boss Lady na mpenzi wake Shakib Kim bana walikuwa wamehitilafiana kwa mitandao ya kijamii na kila mtu akiwa amefuta kila kitu kwa mitandao hiyo ya kijamii especially Instagram, kufuta picha pamoja na video clip. Mbadala wake tukawaona siku ya juzi wakiwa wamerudiana bana, kuonesha picha wakiwa huko Dubai wakiwa kwenye starehe zile zile. Kwa hiyo huenda ikawa labda hata Wema Abraham Sepetu bana ameamua kufuta hizi picha pamoja na video clip ambazo alishakuwa karibu na bwana mkubwa Whozu, huenda ikawa labda sio sababu ya wale hao bana kuachana. Lakini kubwa zaidi ambayo linawashangaza watu wengi ya kwamba baada ya kuonekana mwanadada Wema Abraham Sepetu bana amevimba na kudaiwa kwamba amepigwa na bwana mkubwa Whozu, sababu kubwa ambayo imepelekea Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu nitakujuza hapo mbele kidogo baada ya hiki ambacho kinaendelea bana kwenye hii update ambayo nimekusogezea siku ya leo bana. Lakini kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi bana, yeye ndo alianza kuwasanua baadhi ya watu ambao hawafahamu juu hiki ambacho kinaendelea baada ya kuposti picha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa amevimba na kusema kwamba mje kwenye app yangu ya Mange Kimambi app kuja kufahamu nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hao bana. Lakini kubwa zaidi ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba Wema Abraham Sepetu na Whozu bana huenda penzi lao likawa limevunjika, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwamba bwana mkubwa Whozu amemshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu bana. Lakini sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha wawili hao bana kuingia kwenye mtafaruku huo, japokuwa hakuna mtu yote ambaye alishakuzungumza baina ya wawili hao kati ya Whozu pamoja na Wema Abraham Sepetu, japokuwa tu kumekuwa na picha ambazo zinasambaa na kuonekana kwamba wameblokiana na kufutiana picha zote huko Instagram. Imeonekana kwamba bwana mkubwa Whozu bana alimshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sababu ni bwana mkubwa Calisah bana. Calisah ndio sababu kuu ambayo imepelekea au kusababisha bwana mkubwa Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kumbuka kwamba siku za nyuma kidogo bwana mkubwa Whozu alikuwa na show, na katika hiyo show alionekana ndugu yetu Calisah bana akiwa amepanda jukwani na kwenda kumkisi mwanadada Wema Abraham Sepetu mbele ya bwana mkubwa Whozu, na kiukweli Whozu alimind sana baada ya kile ambacho kimetokea na kufunguka kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba watu wengine bwana huwa wanatafuta sana kiki na sifa kwenye show za watu ambazo haziwahusu. Angalia kwamba mimi nimelipwa pesa nyingi sana kwenda kufanya hii show, lakini mtu tu anakuja kuniharibia show kwa jambo ambalo halina hata mantiki kwa upande wake. Ni kitu ambacho sikupenda kabisa kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni vema kabisa hata kama mtu mlishawahi kuwa na mahusiano basi mtu alisha live on kwa upande wako, mtu achie sisi basi ambao sasa hivi tupo naye. Kwa nini umekuwa ni mtu ambaye ukiendelea kutufuatafuata? Ni kitu ambacho sijakipenda kabisa kwa haya ambayo ameyafanya bwana mkubwa Calisah. Na ni kweli bana, baadhi ya mashabiki baada ya Whozu kuzungumza kitu cha namna hii walireact sana kusema kwamba hiki ambacho amekifanya ndugu yetu Calisah sio kitu kizuri bana. Amini sasa hivi Wema Abraham Sepetu kila mtu anafahamu ya kwamba ni mpenzi wa bwana mkubwa Whozu. Sasa kwa nini amekuwa ni mtu ambaye kama vile ana force hivi Wema Abraham Sepetu kurudi nyumbani, amini kurudi kwenye Penzi lake. Na baada ya hapo tuliona kwamba bwana mkubwa Calisah alisha kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anaweza kumrudisha Wema Abraham Sepetu maishani mwake kwa namna yoyote ambavyo yeye anaweza, na Wema Abraham Sepetu hawezi kuachana naye. Kwa hiyo hiki bana kiukweli kimezua mtafaruku mkubwa sana kwa bwana mkubwa Whozu kuona kwamba huenda ikawa labda Wema Abraham Sepetu yuko na bwana mkubwa Whozu, lakini bado anachepuka na bwana mkubwa Calisah bana. Ndo maisha ya mastaa bana, huenda ikawa labda hiko ndicho ambacho kimempelekea au kusababisha kumstua bwana mkubwa Whozu mpaka kufikia hatua sasa mwanadada Wema Abraham Sepetu siku ya jana kumuuzi kidogo tu akamshushia kipigo, kwa maana kwamba alikuwa amekusanya hasira zote zile ambazo alikuwa amefanyiwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana. Hiko ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kuonesha kwamba bwana mkubwa Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sababu kubwa ilikuwa ni bwana mkubwa Calisah ambao nimekusogezea hapo ya kwamba kulikuwa na show ambayo anaifanya bwana mkubwa Whozu na alipanda Calisah bila hata kuitwa na kwenda kumkisi mwanadada Wema Abraham Sepetu. Tena kubwa zaidi ni mbele ya kamera kwamba kulikuwa kuna media nyingi sana ambazo zinashoot ile tukio. Kwa hiyo lilitrend sana kwa mitandao ya kijamii mpaka watu kusema kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Calisah sio kitu kizuri kwa namna moja au nyingine, kwa maana kwamba amekuja kuharibu career ya bwana mkubwa Whozu, kumharibia show bana, kitu ambacho kimeendelea kutrend sana. Kwa hiyo hiyo huenda ikawa ni sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana mkubwa Whozu bana kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu alikuwa amemind sana na kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu atakichunguza, endapo kama atapata ukweli halisi basi huenda akaachana na bwanadada Wema Abraham Sepetu. Ndio kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Wewe mpenzi wangu wa Media, nadhani umeelewa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Kitu ambacho tunaomba ni kudrop ya comment juu ya hili ambalo linaendelea. Nadhani kwamba bwana mkubwa Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu kisa ni Calisah, au kuna sababu nyingine ambayo huenda ikawa labda bwana mkubwa Whozu anayo kwenye moyo wake ambayo imesababisha kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu. Na unadhani kwamba kweli hawa watu wameachana au tu ni kiki ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media. Kitu tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.